Yuboxtv.
Kwanza tashukuru Mwenyezi Mungu, pili nitapongeza vijana, maanake imekuwa kazi ngumu. Ukiangalia Mbeya City, nafikiri wana rekodi yao hapa. Huwa mostly huwa hatuchukuagi pointi kwao, but I'm happy that vijana wamepata pointi moja na nasema kuwa ni tunaanzia hapo sasa, maanake so far sasa hivi pointi 2, ligi tough, mechi yetu ya tatu pointi 2, nasema tunaanzia hapo tukisonga. So bado kuna vitu vya kufanya. Mimi kama mwalimu nimeona upungufu uko wapi na vijana naona wanajitahidi, though kidogo imekuwa nzito, mechi imekuwa nzito, na nitasema kuwa bado kuna kazi ya kufanya. Mimi kama mwalimu nimeona vijana wana uwezo, but bado kuna kazi. Inakuonesha kuwa manake timu unacheza nao wamerudi nyuma wote, wanajaribu kutoka na fast break, na always upata timu inatoka na fast break, lazima uweke watu pembeni na ujaribu kujaza midfield yako, na kama mtu kama Peter namuingiza, maana yake is very creative. So kuna tayari creativity, maana yake timu imerudi kwao, inabidi tupate watu wepesi kwa mpira, na ndio tumefanya hivyo, but hatukufanikiwa kupata goli, so tutasema bado tutapush, maana yake timu zozote zitakazokuja nafikiri watakuja na ujanja wao, watakuja kuseti nyuma, kukaa nyuma, watoke na fast break. But I'm happy that tumepata pointi moja, clean sheet. Bado mambo ya kufanya mengi yako ya kufanya. Uwezekano upo, naona timu ipo, timu nzuri, na tutazidi kusukuma mpaka tuweze kupata pointi tatu. Ya juu itakuwa mechi ngumu, wana sukari kama sisi, wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri, so tutasukuma na bila shaka sitafanya timu yangu kwa ile uoga, labda kuzembea kucheza nyumbani na uoga, no. Tutawaambia wacheze mpira vile wamecheza kama leo, ile chances kupatikana.
Ya Mungu ni mengi. Tumeondoka na pointi moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumerudi na pointi moja. Acha twende nyumbani tutafute namna tunaweza kuangalia michezo ijayo. Wakati tulikuwa tunakaribia mwishoni ya game, tumepata nafasi. Hizo nafasi tumezipata kama tumeko nyuma ama tumekuwa mbele. So tactical, hiyo imekuwa tactical part. Wakati mchezo unakaribia kuisha, tunabadilisha organization. Kwa maana Tanzania nzima tunatafuta chungo moja anaweza kutoa timu nyuma kupeleka mbele. Lakini timu kama timu Kagera Sugar ni timu nzuri, tactically nzuri, physically nzuri, na technically wako vizuri.
Tumemaliza game salama, lakini game ilikuwa tough. Game ilikuwa tough, wamekuja kwa ajili ya kutafuta pointi moja, naona muda wote walikuwa wanapoteza muda, lakini sisi tunashukuru kwamba ilikuwa mechi tumepambana kwa uwezo wetu ndio tumepata hiyo pointi moja, tunashukuru Mungu.
Mchezo ulikuwa mzuri, vile vile ulikuwa mgumu kwa sababu tulikuwa ugenini na mechi tumecheza kwenye muda wa saa 8, jua linawaka kama mnavyoona, lakini tunamshukuru Mungu kwa pointi ambayo tumepata moja. Hamna, hatukuitaka sare kwa sababu ya joto, uwanja unachoma. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kulingana na uwanja, sio kwamba tulikuwa tunataka sare. Sisi tulikuwa tunataka pointi tatu, lakini kwa sababu imetokea tumepata pointi moja, tunamshukuru Mungu.
Yuboxtv.